بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة إن تأمر عليكم عبد حبشي. Ni haki waja Allah tuanze wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahaba kiram na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Watukufu Waislam, fa inna Allah tabaraka wa taala yuhibbu du'a. Waja Allah, Allah tabaraka wa taala anapenda sana dua, anapenda sana waja wake wamuombe, na ndiye tajiri wa kipekee ambaye anapenda aombwe na wafuasi wake. Na ndiye maana Allah kaitia tahadhari nzito ndani ya Qur'ani. Allah akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Tangazo nzito la Allah. Allah anatuambia na akasema, Mola wenu mlezi, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Hii ni saina anaiweka mwenyewe Allah tabaraka wa taala, anatuomba tumuombe na ametuahidi. Na nani mwenye kutekeleza ahadi kama Allah? Niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wenye kufanya kibri kwenye ibada yangu. Wakafasiri wanazuoni ya kwamba ibada ambayo imekusudiwa hapa haswa ni ibada ya dua. Wenye kufanya kibri katika ibada ya kuniomba, wakawa hawana tabia kuinua mikono mara kwa mara waniombe, hawa nitawaingiza ndani ya moto wa Jahannam hadi ya kuwa wamedhalilika. Jitazame maisha yako, ni mara ngapi unainua mikono? Kibri imetujaa, kibri.
Usifikiri zile dua za baada ya swala, unamaliza kuswali na sio sunna, unamaliza kuswali ndio unainua mikono. Dua ile sio dua, yale ni mazoea, maana mikono inajipandisha yao yenyewe kwa yale mazoea, na ulimi unaanza kutamka rabbana atina fi dunya hasana, fahamu iko kwengine, bado kabisa hujapatia. Faja'ala du'a ibadatan, Allah kaifanya dua kwani ibada nzito. Wa akhbara anna alladhi yastakbiru anhu sayadkhulu jahannam, na anatupa tangazo rasmi kwamba atakayefanya kiburi kwa hiyo ibada akawa hana tabia ya kumwomba Allah, Allah atamuingiza ndani ya moto kwa tabia hiyo ya kibri. Addu'a ibadallah, dua tukufu Islam, idhharu al-iftiqari wal-ihtiyaj. Dua unapojipinda ukainua mikono ni kumdhihirishia Allah kwamba wewe ni fakiri mbele yake, wewe ni muhitaji mbele yake, wewe unamhitaji Allah tabaraka wa taala. Allah analifurahia hilo jambo, ndugu zangu Waislamu. Wa anna almuslima alayhi an yudhhira ubudiyatahu li rabbih, na inatakiwa kwa Muislamu adhihirishe uja wake kwamba yeye ni esclave mbele ya Allah, kwamba yeye ni mtumwa. Dhihirisha hicho kitu kwa kuinua mikono, unamuomba Allah. Yudhhiru iftiqara, unamuonyesha Allah ufakiri wako, wa izzahu, na unamuonyesha Allah kwamba wewe huna uwezo wowote, wa hajatahu, na unamuonyesha kwa Allah ya kwamba wewe una shida. Muonyeshe Allahu tabaraka wa taala. Ni ibada nzito, lakini suala la leo tutamuombaje Allah? Hapa ndo pana matatizo, ndugu zangu Waislamu. Watu wameshindwa leo kumwomba Allah, wamebuni njia nyingi. Kwenye mitandao panapita mambo chungu tele. Utasikia message inaingia ukisema ya Qahar ya Qahar mara 7891 utapata kadhaa kadhaa. Ukisema ya Rahman au ukisoma surati Yasini mara 70 usiku mzima, mtu analala kama mwangaji. Kalale shekhe, taalau naltamisu al-ibra, njoo tupate mafunzo min duai al-anbiya, tusikilize dua za manabii zilikuwaje. Chukua hiyo mfano Muislamu, maana wao kwanza kabla ya ulimi kutamka, connection ya nafsi zao ilikuwa tayari imeshajiunga kwa Allah, imani yao ilikuwa imara kwa Allah. Na wewe ndio njia ya kwanza, kila siku dua tengeneza kwanza hapa. Asikudanganye mtu, nasikia ule shekhe ana dua makbul. Terme za mjini hizo, escroquerie, ujanja na uhuni. Watu wanaliwa pesa kiujinga, unaandikiwa dua kaya nzima, nenda kasome. Mtu anajipinda fasi kwa anasoma, maskini unamsikilia huruma, eti hii nimeambiwa hii ni dua makbuli makbuli. Kalale shekhe. Bali wengine wamepitiliza mpaka wana Waislamu wameangukia mafuta ya upako. Sasa wengine wametuletea wengine mafuta kama ni kangaro, kidudu chenye magamba magamba, ukiweka maji ukikonga kwa mapenzi unakuwa namba moja. Eti inaitwa ni viboko ya viboko, kiboko ya viboko, inatambaa mitandao hii. Mafuta ukiweka maji kama una kazi utapata. Allah hana kazi tena, ni hayo mafuta ndio ukiweka maji anakupa kazi. Astaghfirullah. Njoo ndugu zangu Waislamu, tuwasikilize manabii. Kaifa tabaqahu al-anbiya, dua walikuwa wanazitumiaje? Madha qalu fi ad'iyatihim, walikuwa wanasema maneno gani katika dua zao? Lianna haula ikhtaru afdal al-ad'iya, kwa kuwa hao walichagua dua zilizokuwa nzuri, dua zenye ubora na maneno na maana iliyokuwa nzuri. Fataalau lamma askana Allahu Adama aljanna, Allah alipomuingiza Adam ndani ya pepo, Allah akampa amri moja tu, la taqraba hadhihi shajara, wewe na mke wako msiusogelee huu mti, fatakuna min adh-dhalimina, mkiusogelea mtakuwa miongoni mwa madhalim. Lakini shaitani, ndugu zangu, alifanya mbinu zote mpaka wakajikuta wameangukia katika ule mtego, wakala ule mti waliokatazwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin. Shaitani wa kuwadanganya alikula kiapo Na ilikuwa ni mara ya kwanza Adam hajafikiria kwamba inaweza ikafikia kiumbe alitaje jina la Allah kwa uongo kama zama zetu leo. Ilikuwa ni mara ya kwanza alipoambiwa kwa jina la Allah akajua hii ni kweli tu. Hawezi mtu kulitaja jina la Allah kwa uongo. Akala ule mti, ndugu zangu Waislamu, walivyoangukia ndani ya kosa likatoka tangazo rasmi la Allah tabaraka wa taala, akawanabia alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaitana lakuma aduwwun mubin, siliwakatazeni nyinyi wawili kusogelea ule mti, kula ule mti, na nikakwambieni wazi kwamba sheitani kwenu ni adui aliyokuwa wazi. Allah anawazindua. Alikutangulia tahadhari langu, haikuja uzinduo wangu, sikuwabainishieni. Lakini ni dua gani walioitumia Adam na Hawa? Ndio kisomo chetu ndugu zangu, maneno machache lakini sikiliza maana yake na yanatoka wapi ndugu zangu Waislamu. Wote wawili wakainua mikono kwa Allah tabaraka wa taala. Eshi katika huyo mfumo ndugu yangu Muislamu, acha kuhangaika bwana, acha kuhangaika huku wala kule, usisumbuki. Safisha nafsi yako, utasema maneno madogo, wallahi utashangaa we mwenyewe. Adam na Hawa wanamuomba Allah, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mola wetu, Rabbana, ewe Mola mlezi, dhalamna anfusana, tumedhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana, kama hutotusamehe, watarhamna, na kama hutoturehemu, lanakunanna, bila shaka takuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Sikiliza yale ambayo yamekusanyika ndani ya dua hii. Watukufu wa Islam, dua fupi lakini imekusanya mambo manne haraka haraka kwa mujibu wa wakati. Watukufu wa Islam, jambo la kwanza ambalo limekuja ndani ya dua hii, atawassulu birububiyya. Atawassul ni njia ya kujikurubisha kwa Allah katika kumuomba, inaitwa tawassul. Na hiyo hatuzoei sisi. Unafanya kitendo kizuri alafu unamuomba Allah, Allah nimefanya hichi kitu kwa ajili ya kujisogeza kwako, Allah nisamee, Allah nitengenezee mambo yangu. Unatoa sadaka, unapandia ngazi, unafanya kitendo kizuri, unamsaidia yatima, unamuomba. Hii ni tawassul bil a'mali saliha au atawassul bi asma'illahi alhusna. Ziko aina nyingi ndugu zangu, sio kisomo chetu, lakini njia ya kwanza Adam anajikurubisha kwa Allah kwa kumuita Mola wake mlezi Rabbana, lianna Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa Allah jalla jalalu yuhibbu min abdihi an yaqula rabbi rabbi. Allah anapenda kumsikia mja wake anamuita Mola wangu mlezi, Mola wangu mlezi, nimezidiwa, nina shida, Mola wangu mlezi nitazame. Allah anafurahi. Njia ya kwanza. Njia ya pili ndugu zangu Waislamu, atawassulu bihali al-abdi, yani kujikurubisha kwa Allah katika kumuomba kwa kumueleza hali yako. Adamu anasemaje? Dhalamna anfusana, tunakiri Allah, tumedhulumu nafsi zetu. Na weka chini, mwambie Allah, nakubali makosa yangu, Allah nakubali makosa yangu, na asira yako nimeshaiona, nimesumbuka Allah, nimehangaika katika maradhi yangu, nimesumbuka katika matatizo yangu, nimesumbuka katika hali nzito ya kimaisha, nimesumbuka Allah, nimeteseka, asira yako nimeiona, nibadilishie, unionyeshe huruma wako. Jieleza hali yako mbele ya Allah tabaraka wa taala. Dhalamna anfusana, itirafu hiyo bidhambin, kukiri ile dhambi. Njia ya tatu atawassulu bitafwidhil amri ila Allah. Njia ya tatu Adam na Hawa wanajikurubisha kwa Allah katika kumwomba kwa kusegamiza mambo yote kwa Allah tabaraka wa taala. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, Allah kama wewe pekee hautotusamehe, hautotuhurumia, nani mwingine? Hakuna. Unakataa. Mwambie Allah tabaraka wa taala, acha kukimbia nyuma sijui ya mafuta, acha kukimbia sijui unaandikiwa dua za maajabu ajabu. Una mtu ana kitabu kanaitwa Ganjul Arsh. Pirate.
Hamna chochote. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa kuwa umeenda kinyume ule mpangilio uko mle, sio kutoka kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sogea kwenye dua za manabii. Njia nyingine ndugu zangu, Adam ambaye ametumia ya nne, atawassulu bihali al-abdi idha lam tahsul lahu al-maghfira, kujikurubisha kwa Allah kata kumuomba, kumuonyesha Allah kama sintopata msaada wako, basi mimi ninajua kwamba hakuna mwingine atakayenisaidia. Subhanallah. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina. Dua, haya maneno madogo ndugu zangu Waislamu, majibu yanapatikana, majibu yanapatikana. Tazama kwa mujibu wa wakati Mtume Ibrahim, nchi nzima wamejikusanya, wamechanga, wamesomba kuni mwezi mzima, mpaka ilifikia mwanamama iko mjamzito, anaweka nadhiri, Allah nikizaa salama nitasomba kuni mpaka mzigo nani, sio kwa Allah, anaweka kwa masanamu yao. Nikizaa vizuri mimi nitasomba kuni za hali ya juu. Walikusanya kuni muda wa mwezi mzima mpaka walipowasha moto. Wakati gani huyo ndugu zangu? Ibrahim ameanza kuwafanyia dawa, wakapinga, akaona hakuna ingine njia, akaingia ndani ya kanisa lao akavunja masanamu yote. Walivyoyaona yale masanamu, harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Likatolewa tangazo kwa washirikina, jamani, huyo mtu aliyefanya hilo kosa lazima aunguzwe, nusuruni miungu yenu. Ibrahimu alivuliwa nguo mbele ya watu wote. Kazi ya da'wa hiyo. Alivuliwa nguo mbele ya watu wote, karushwa hewani kama vile jiwe linarushwa na topito, kama vile jiwe linarushwa na mshareti, karushwa hewani ili angukie ndani ya moto. Wallahi, yuko juu, anaelea elea juu. Wanatueleza salaf, alimtokea malaika Jibril, akamsogelea, akamuuliza alaka haja, iko hewani Ibrahim, chini yako ni moto, umefungwa miguu na mikono, kuna shida yoyote ile? Intervention rapide, niko tayari. Sikiliza jibu la watu wenye kumjua Allah tabaraka wa taala. Faqala amma ilaika fala, akaambia kama ni msaada kutoka kwako sina shida, wa amma min Allahi fabala, lakini kama ni msaada kutoka kwa Allah hapo niko tayari. Alilisema neno gani kama dua, ndugu zangu Waislamu? Alilisema neno gani kama dua? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Nani asiyojua hiyo dua? Lakini ushakajingizwa mwakili mpaka kwanza panaletwa kitezo kama cha Washaolin, kitezo unaweza cha Wachina, wacheza karate wale wa masinema, panawekwa ubani, yani dua inapandishwa na ubani. Astaghfirullah, Fatiha. Uzushi, uzushi. Neno lidogo, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Allah, wewe ndio unanitosheleza na wewe ndiye mbora wa kutegemewa. Wallahi, haya maneno maadamu ametoka nafasi yake kwenye roho safi, Allah alitoa amri wakati huyo huyo, ya nar, ewe moto, kuni barda wa salama, kuwa baridi na amani, ala man, ala Ibrahim, kwa nabii wa Allah Ibrahim. Wanazungumza wanazuoni, hiyo siku ulimwengu mzima hakuna aliyenufaika na moto. Moto ulibaki unawaka, lakini ukapoteza sifa ya kuunguza, kwa kuwa moto hauna nguvu za kuunguza, lakini una sifa ya kuunguza. Nguvu ni za Allah. Allah akatoa ile nguvu, ikabaki moto unarurumba, unawaka, unapika, unaweka maji kumoto, akuchemka yachemki, ukigusa na mkono ukipita moto watu wanashangaa. Amri ya Allah kwa maneno madogo, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Uko wapi ndugu yangu Muislamu? Uko wapi? Nabii wa Allah Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wasalam amefukuzwa kutoka Misri, amekimbia refugee, amemuua mtu wa kumpiga ngumi, akaondoka akakimbia, hana maandalizi yoyote, akajikuta ameifuata njia inampeleka mpaka Sham. Anafika katika mji wa Sham, anakuta pako mabinti wawili wamekaa pembeni, hawachotei maji kuzipa kondoo zao. Anawasogelea, makhatibukum, akina dada, mbona mna muda mrefu hapa? Mbona hamshughulikii kondoo zenu? Akamwambia si hatuchanganyiki na wanaume. Akawauliza kile kisima kingine, mbona amwende kwa kile? Akasema kile kina jiwe lililoshindikana.
Mtume Musa alikuwa shaelewa nguvu zake za kiroho na kimwili, akaenda lile jiwe lenye watu 10 wanashindwa, akalinyanyua kama vile ndoo hamna ndani yake maji, akaliweka pembeni. Watu wote wakatia mikono kwenye kichwa. Huyu mtu hapana, sio wa kawaida. Akawasaidia wale wadada maji, kondoo zao na maji ya kupeleka nyumbani. Alivyomaliza, ndugu zangu Waislamu, akaenda zake chini ya mti. Chini ya mti. Allah tabaraka wa taala anatueleza habari ya Mtume Musa na mnavyo alivyofika chini ya mti. Allah anatuambia fasaqalahuma, sikiliza vizuri, akawasaidia wale dada maji kwa vile vifugo vyao. Thumma tawalla ila dhil, kisha akarudi kwenda chini ya kivuli. Sikiliza sadru aliyosema, faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Dua imeisha. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, Mola wangu nimekimbia, hakuna anayenijua katika hii nchi wala hakuna anayemjua, mimi ni mgeni. Allah Mola wangu mlezi, Rabbi ana ile rububia, ile rububia. Inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Iqrar, anaeleza hali yake. Allah, sina pa kwenda, lakini kila neema utakayonipa hapa mimi ni fakiri, ninaihitaji. Hapo hapo majibu yalipatikana. Fajaatu ihdahuma tamshi ala istihya. Mmoja katika wale mabinti, binti wa Shuaib, tayari amesharudi, anatembea kwa mwendo wa haya. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, akamwambia kijana, wewe naona ni mgeni, baba anakuita akupe ujira wa kazi uliyotufanyia. Sio kwamba Mtume Musa aliomba kuambia wale wapite, mnaona nimewasaidia. Sisi tunasema lugha ya mjini tunapiga mkuki. Ewa, mnaona ndio kidogo nimewasaidieni sasa inshallah mtizamieni na mimi hali juu ni hali nzito. Anamwambia Allah, anamueleza Allah, Allah neema yoyote utakayonipa mimi naihitaji. Pale pale ndugu zangu Waislamu, binti anakuja na baba anakuita. Nusra ya kwanza. Nini hasa? Akupe mshahara wa kazi uliyotufanyia. Mtume Musa akamwambia hapana, nimefanya lillahi, sijataka mshahara mimi. Wewe mnasemaje? Huko mahali nzito, kama utatoa mafatwa hapa, ad-darurat tubihu al-mahdhurat, fiqh inapanda na hakuna dhambi kwenda kuchukua hiyo mshahara, sio dhambi. Lakini kuna watu waliomjua Allah, akamwambia mimi nimefanya kwa ajili ya Allah, sitaki malipo. Kule tena basi twende muonane na baba tu. Wakenda ndugu zangu mpaka wanafika kwa Shuaib. Yule binti mmoja katika wale wawili, yule binti alikuja naye ndiye wa kwanza. E baba, istajiruhu, huyu kijana mimi naona ungempa kazi. Inna khaira man istajarta alqawiyul amin. Haya ni matokeo ya ile dua, maneno madogo. Kishaitwa mshahara anataka kupewa, ameukataa. Anafika binti anamtafutia kazi kwa baba. Baba, naona huyu kijana ni mcha Mungu, mpe kazi huyu. Hajasema chochote. Na haitoshi malipo mengine. Shuaib mwenyewe alishamsikiliza binti yake, kwani wewe umejuaje kama ukijana ni mcha Mungu na ana nguvu? Akamwambia nguvu zake, amenyanyua lile jiwe linashindikana na imani yake. Tumekuja njiani, ananiambia mimi ndo niende mbele, yeye aje nyuma. Nikamuuliza wewe unapajua nyumbani? Akasema mimi sipajui. Sasa nikifika kwenye njia ya kwenda kulia na kushoto, wewe utajua utapita wapi? Akanambia usiseme atapita kulia, akanikataza. Anatupa kajiwe tu, mimi natupa kajiwe kulia, anakata huko huko. Nikaona kweli huyu ni mchama. Shuaib alivyosikia hizo sifa pale pale mzee qala inni uridu an unkihaka ihda binatayya hatain, kaambia kijana, nataka nikupe mke mmoja katika hawa. Sikiliza matokeo, maneno madogo, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Hamna mafuta hapa ya kiboko, hamna mafuta ya upako shekhe. Yaani watu leo unataka kumpiga shetani kwa mfuke. Haki shetani mnamfahamuje? Eti mtu anaingia mfuke ora. Astaghfirullah, astaghfirullah. Rejea kwenye mafunzo sahihi. Mtume Musa, ndugu zangu, Allah akamtengenezea mambo yake kwa dua ndogo fupi tu aliyoiomba.
Nabii mwingine ndugu zangu Waislamu, nabii wa Allah tabaraka wa taala ambaye ni Ayub, aliumwa miaka na miaka mpaka akafukuzwa mjini. Unajua watu kila mara ukiwa mtu unajitahidi kwenye dini, ukipatwa na misukosuko watu wanakupakazia mambo mengi. Umeona, unasikia huyu ni mtume gani? Mtume akaumwa ugonjwa wenyewe uponi. Hii ni adha, inaonekana alikuwa ni mwongo. Akafukuzwa mjini, wake wakamkimbia, mali zote zikapotea. Sina muda kueleza kisa chake. Mali zake zikaangamia, makondoo, mangamia, mang'ombe, mashamba, akabaki taabani, katupwa jalalani nje ya mji. Kabaki na mke mmoja tu kama nusra, mke mmoja kama nusra. Allah, tunakuomba tupe wake waliokuwa wema. Alivyotupwa ndugu zangu Waislamu, maradhi yake yamezidi. Dua yake ilikuwaje baada ya miaka? Anainua mikono, Allah anatuambiaje? Wa ayyuba idh nada rabbahu rabbi anni massani ad-durr. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr. Mtaje Ayubu ndani ya kitabu, alipoguswa, alipoumwa miaka na miaka, aliomba dua gani? Rabbi, Mola mlezi. Sikiliza hilo neno, hiyo formula, chunga Muislamu, muite Mola wako mlezi. Mlezi anakuwa na huruma, mlezi anakuwa na mapenzi. Rabbi inni masani ad-durr, anni masani ad-durr, Mola wangu nimepatwa na matatizo. Dua kaimalizaje? Wa anta arhamur rahimina, na katika wenye huruma Allah wewe ni wa kwanza. Unaona hali yangu, nilikuwa na mali leo sina, Allah, watu wamenikimbia Allah, watoto wamekufa, mimea imeungua, mifugo imeteketea, nimetupwa jalalani. Allah, Allah, wa anta, wa anta, na wewe hakuna mwingine. Acha kuhangaika Muislamu. Wa anta, hakuna mwingine, arhamur rahimin, ndiye mwenye huruma kuliko wenye huruma wote. Majibu alikujaje? Fastajabna, fa ufauria, wanasema watu wa tafsiri, pale pale anaomba hiyo dua Allah, fastajabna la, moja hiyo, fakashafna ma bihi min dur, mbili hiyo, wa atainahu ahla, tatu, wa mithlahum ma'ahum, ine, rahmatan min indina wa dhikra lilabidin. Allah amepokea dua yake pale pale, fastajabna la, tukaipokea hiyo dua. Rabbi anni masani yadur, wewe umelala kitandani, maradhi umejitibisha imeshindikana, acha kuhangaika, zoea hii dua, izoee, iimbe mdomoni mwako. Wa anta arhamur rahimin. Allah, nimeisha na nabaki mifupa mitupu. Allah, kazi tena sendi, hali ya nyumbani imebadilika. Wa anta, wewe Allah arhamur rahimina, sina mwingine. Muislamu acha kuhangaika, inatia uchungu wanavyohangaika leo Waislamu. Wallahi, watu wanakimbia eti mtu yuko na shehe wake mpaka hata anaenda kurangua hela inaenda kulala kwa huyo mwalimu wake, analala anaiombea. Uwe scroll les escrocs gentils, visuma wezi, anaiombea toa gani? Yametoka wapi hayo? Kwanza wewe Muislamu kitu gani? Kwani hujiamini? Zungumza na Allah. Allah aliitika dua yake. Haitoshi, Allah anasema baada ya kuitika dua yake tukamuondolea yale maradhi. Tena kumponyesha Allah hakutumia mambo ya maajabu. Alimwambia pale pale kwenye ameika, urkud birijlik hadha mughtasalun baridun wa sharab, weka kisigino chini, sugua kwenye ardhi, patatoka maji. Usiulize atatoka wapi, usendi mbali. Hayo ni mademonstration de force min qibali jabbar, kutoka kwa Allah. Sugua chini kisigino, anasugua hivi maji yanaruka. Allah anamwambia kunywa, yatatibu maradhi ya tumboni, yengine jipake, yatatibu maradhi ya mwilini. Papo hapo Ayub aligeuka kijana, utawaza mwana Kenza jeune. Hata mke wake anarudi kutoka kazini anamkosa, anahangaika nyumba ya msonge kwa jalalani, anahangaika amemkosa.
Anamwona mtu amekaa fasi ametulia, akamwambia haukunionea mume wangu alikuwa hapa? Ayubu akamtazama akamwambia alikuwa anafananaje? Mama kainua macho taratibu akasema wakati hajaumwa alikuwa anafanana na wewe kabla hajaumwa. Ayubu akamwambia ndio mimi huyu. Fastajabna la. Sio hayo tu, Allah anasema wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum. Allah akampa watu wake, watoto, mashamba, vingine zaidi ya vile alivyokuwa navyo. Umesikia hiyo dua kwa nabii wa Allah Zakaria? Muda au nikubali yeye, ndugu zangu, ndio ilikuwa ni balaa, maana alikuwa kesha kuwa mzee mkongwe, hana yani mzee mzee, nywele kichwani ni mvi tupu, mgongo na kunjama, mifupa amesharegea. Haya aliyaeleza yeye mwenyewe, sina muda wa kuyasoma. Halafu mke wake alikuwa na sifa mbili nzito. Kwanza ameshakuwa mzee, haingieki ni kawaida yake. Alafu hata kama angekuwa anaingia mkawaida yake, alikuwa ni tasa wa kuumbwa, amezaliwa hana sifa ya kuzaa. Lakini Zakaria anajua kwamba kuzaa sio mpaka mwanamke eti awe na sifa ya kuzaa, unatumika tu uwezo wa Allah. Akamlilia Mola wake Allah tabaraka wa taala. Allah jalla jalaluhu anatueleza katika suratu Al-Anbiya, Allah anatuambia wa Zakaria, sikiliza dua aliyoiomba, idh nada rabbahu, Mola mlezi alivyomuita Mola wake mlezi, rabbi la tadharni farda, Mola wangu usiniachi peke yangu, usiniachi mwenyewe Allah, nitakufa sina mtoto. La tadharni farda, usiniachi peke yangu, wa anta khairul warithina, na wewe ndiye mbora wenye kurithi. Dua imekwisha. Haya ndo, hii ndo hali ya Muislamu, unatakiwa uishi hivyo. Chukua hizo dua za manabii, kusanya na dua za mtume. Hapa ningekupa na mfano wa dua ya mtume, lakini muda haunikubali. Allah aliyafanya maajabu. Katika machache tu aliyoyafanya, Allah anasema wa wahabna lahu Yahya, tulimpa mtoto anaitwa Yahya, halafu aslahna lahu zauja. Hii fasi ndio inaniuaga Waislamu wallahi. Yani Allah anasema tukamtengeneza mke wake, maana alikuwa labda hana hata kizazi. Walituma malaika madoktori kutoka mbinguni, operation zilifanyika ndani ya tumbo la mke wa Zakaria. Wa aslahna lahu zauja, tukamtengeneza mke wake. Wanachuoni wakatupa tafsiri mbili, walimtengeneza ndani mimba ipate nafasi ya kutulia, na wakamtengeneza nje kitabia, azidi kumridhisha mme wake Zakaria, na wakapata mtoto anaitwa Yahya. Watukufu Islam, aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu Islamu, wakati umeshatuacha mkono, tunabudi kuzipeleka sala na salamu kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammad, kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amri llah wa hubban li rasulihi naqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salah.